Mwambie Ruto, if both of you do not deliver the High Grand Falls Dam, Mheshimiwa Eugene, I just want to tell you, apart from hata Thwake Dam, hapa kuna Umaa Dam ambayo ingeleta maji ikatosha Kitui. They have not even done it. High Grand Falls ni project yangu na Kibaki ambayo tulisema ni Vision 2030. Maji ya kutoka inaitwa High Grand Falls hiyo Kibuka Dam ingeleta maji mpaka irrigation iingie mpaka Tana River. Wewe Kindiki, mwambie Ruto yako, those two projects, this is not a bargaining issue. Hii barabara ya kutoka Kitui Mwingi bala yamekwa siku na mtu anaitwa CNN aache kudanganywa na Ruto bure, atakisema naenda kuomba kuomba, na sioni CNN hapa leo. Wengine sasa taanza kuwauliza nyinyi mko na sisi ama mko na sisi, ama sivyo? Kama CNN unadanganywa na Ruto, mwambie Kalonzo ndiye alianzisha through Sinohydro that project by now should have gone beyond Mwingi to Sekuru Maua. And that is what we did. Kibuka Dam, High Grand Falls Dam, Ruto alikutana na Prime Minister wa Uingereza akakubaliana kwamba even the British are going to give money to realize the 600 and 650 megawatts of stima. Hiyo maneno Ruto anaenda kinyonga because anataka makontrakta wake waingie kule. That project is critical for the development of affordable electricity Kenya hii in order tufanye mambo ya manufacturing with cheap cost of electricity.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Sisi tuambia Bwana Kasongo, tunataka usawa. Wakenya wa Kitui, Machakos, Makueni pia wanatoa ushuru. Kweli si kweli? So ninyi kupata maendeleo ni haki yenu. Uhuru alinituma hapa kuja kufungua damu ya Thwake nikiwa waziri wa maji. Hiyo damu ni bilioni 60 na tulijenga tukitoka na Uhuru ilikuwa 85% complete. Tangu Zakayo aingie ameweka break damu ambayo italeta maji Kitui, ipeleke maji Makueni hadi Machakos, Konza Techno City. Huyu jamaa amekanyagia. Akija hapa mwambie tunataka hiyo damu ikamilishwe mara moja, na hiyo ni haki yenu watu wa hapa Ukambani. Ukambani hamuhitaji ile inaitwa molio ile. What you need ni maji. Ukambani ikipata maji, you'll become a new bread basket of Kenya. Kweli si kweli? Na Wakamba ni watu wa bidii. They do not need aid. Wapewe maji, wapewe stima, wapewe barabara. Ile barabara Kalonzo na Kibaki walianzisha ya Kibwezi Kitui, tulisukuma na Uhuru ikafika Mtongo. Sasa tangu Zakayo aingie ameweka break, hiyo barabara haijakamilika. Eti mwende umpigie magoti ndio akamilishe hiyo barabara.
Mimi nataka nimuhakikishie nyinyi, sisi Martha Karua hapa, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Justin Muturi, huyu Mithika Linturi, tutatembea pamoja na mtoto wenu, na sisi tutakaa tutoe mtu mmoja ya kupambana na William Ruto, si ndio? Ile hakikisho nataka nitoe, sisi hatutapeleka hii mtoto wenu kwa interview, hatuwezi fanyia yeye aibu kama hiyo, kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima. Mimi nataka hakikisho moja watu wetu vaito muyaseo muyaseo enge muyaini museo na mabinda othe. Mi nataka munihakikishie huyu mtoto wenu msiwache yeye kwa mataa. Njia ya kuwacha yeye kwa mataa ni kukosa kuchukua kura. Kama mnataka yeye kuwe rais wa Kenya bila kuchukua kura, atachaguliwa na nani? Wakamba mtachukua kura?
Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameiba pesa ya masomo? Nani ameiba pesa ya madawa? Kasongo aende asiende? Mtachukua kura watu ya Kitui? Mimi naomba nyinyi, nataka mufikishe kura milioni 4.5 ya watu ya Ukambani, si ndio? Mtafanya hivyo? Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara. Tupange biashara ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium, kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho, si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one, muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende?
Watu wetu, si mmeona Kalonzo, mumeona Wamalwa, mumeona Riggy G, mumeona Muturi, mumeona Martha Karua. Hao tunawaambia washikane ndio watuletee kiti wapi? Wale wanasema washikane mkono juu ndio watuletee kiti hapa. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Ya pili, Your Excellency, when President Ruto was asking these people to vote for him, alikuja akasema yeye ni hustler, na akakuja hapa Kalundu akaongea na watu wangu. Sasa amekuwa rais, amefukuza watu wangu kwa barabara na watupa kwa msitu na huko. Tunakataa ama tunakubali? Wale wanasema tumekataa, tuseme tumekataa. La mwisho, Your Excellency, tumejengewa mini State House. Ujitayarishe tarehe 11 August kuingia hapa. Utakuwa tunakula mbuzi na wewe hapa. Tutakuwa tunakula mbuzi wapi? Tunakuwa tunakula mbuzi hapa na wewe. Asante sana.
Sasa wangapi wamepokea salamu za kutoka Kisii na mheshimiwa? Mmepokea? Mbarikiwe sana. Na mwisho, dawa ya Kasongo ni Dr. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Riggy G, tuwe na Wamalwa hapa, tuko na Muturi pale, tuko na Fred Okengo Matiang'i. Huyu jamaa atakuwa one term and a PO Box Sugoi. Unasemaje? Tunasemaje? Tunasemaje?
One term.
Mwisho, mtu ukipewa Mashirika ya serikali ikiwa na maziwa kama KPL, inabidi uongeze maziwa, Wakenya waendelee kukamua ng'ombe yao. Amekamua KPL, amemaliza, maziwa hakuna, anataka kuchinja ng'ombe ya KPL, watoto wa Kenya wakose maziwa. Ng'o. Kalonzo wakiingia na timu yake, hii kitu watarudisha. Usijaribu kuweka pesa pale, utapoteza. Mbarikiwe sana. Kitui mnasemaje? Mnasemaje?
Nimesema ni sawa, Kitui pia ni Kenya. Wewe unaweza kuja kama unataka kuja. Lakini ukikuja hapa Kitui kuna mambo matatu ambayo nakuambia kama senator, don't come and do those things here. Ya mwanzo, usikuje kutuahidi kitu chochote, don't promise us anything. Kwa sababu kila kitu chote ambacho utatuahidi itakuwa ni uongo. Hatutaki uongo yako. Kitu ya pili, watu wa Kitui ni watu wa amani. Ukikuja hapa tafadhali usitukane viongozi wetu ukiwa hapa Kitui. Kitu ya tatu, ukifika hapa Kitui fika na majibu. Kuna maswali watu wa Kitui wanauliza. Mwanzo, watu wetu wa Mutha wanalala kwa kichaka kama wanyama. Huwezi ukakuja Kitui town kusherehekea kama watu wetu wanalala kwa kichaka because they have been chased away by bandits. Wale watu wa Mutha ni watu wa Kitui, ni watu wa Kenya. Na ujue ya kwamba your regional commissioner, your county commissioner, your deputy county commissioners, they have failed you and they have failed us. So sisi, we will deal with you one on one. Tunataka amani kwa watu wetu wa Mutha, tunataka amani kwa watu wetu wa Kasiloni, tunataka amani kwa watu wetu wa Mandongoi, tunataka amani kwa watu wetu wa Ndau Malalani na watu wa Nuu. We want peace for our people.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuanzia mahali umemalizia, na mimi nataka nikuombe kama senator amechaguliwa kama kijana mdogo, siku ingine usijibizane na mtu anaitwa Deputy Kasongo, ile mtu anaitwa sijui Kindiki ama Kisiki, usijibizane na yeye. Sasa wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtu anasimama mbele ya watu anaongea, mimi ni fire si fire. Aende asiende? Aende asiende? Sisi kwa timu yetu tumeshakubaliana. Siku hiyo mtu anatutusi, tunatumia yeye, watu wataelewana lugha. Tunatumia yeye Mama Irene Kasalu, tunatumia yeye Mama Edith Nyenze, tunatumia yeye Mama Jane Kihara, waongee maneno ya kina mama, waelewane, watuletee ripoti. Iko mtu mwingine alikuja hapa kwenu akaomba kura akiwa amesimama hapa. Mtu anaitwa Raila Odinga alikisimama hapa akatuambia William Ruto ni mwizi. Na yeye William Ruto akasimama hapa akatuambia Raila Odinga ni mganga. Sasa mwizi na mganga wameshikana, waende wasiende? Waende wasiende? Sasa harusi ya mganga na mwizi na wameanza kuua watoto, ni watu wa kwenda ama si watu wa kwenda? Siku ile wewe Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua mtapata serikali. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, msinione hivi ati sijachana nywele mnichukie, nitachana nywele hiyo siku. Mnipatie kazi ya minister wa interior siku 5 peke yake, kazi yangu. Nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Mandevu apewe asipewe? Mimi kazi yangu siku 5 ni kushika mtu anaitwa William Ruto niweke yeye ndani. Mwizi ashikwe asishikwe? Afungwe asifungwe?
Kule Kiambu tuko na kura 1.2 million na itafika 1.5 million. Na hiyo kura yote tumesema tunaiunganisha, tuiweke nyuma ya Kalonzo na Rigathi Gachagua na Wamalwa na Martha Karua. Si mambo ndio hayo? Na nimesikia watu wa tutam wanakuja hapa 20th. Wakikuja, waambie mseme hiyo kitu yao, nyinyi mseme, lakini pale mwisho muongezee toa, museme tutamtoa. Si mambo ndio hayo?